Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, tafadhali, wewe ulienda hii mzee tulikuwa tumemalizana na yeye 2017, ukamchukua ukamleta kwa serikali akaharibu, mkashikana pamoja mkaharibu uchumi, mkashikana pamoja mkachoma mali ya watu, mkashikana pamoja mkabomoa manyumba, mkasimamia uporaji wa mali ya Kenya. Saa ile mmetupatia serikali hakuna chochote. Sasa wewe Rais Uhuru Kenyatta, nakuomba ndugu yangu, mtu ya nyumbani, mtoto wetu, ile kidogo ilibaki ya biashara, sasa umepangia Raila pesa akuje achome na watu yake. Sasa is it fair? Is it fair? Sasa uchumi mmeharibu, there is nothing. Ile kidogo imebaki ya wafanyabiashara, nimeona pale Kisumu wakiongea ati wanakuja Nairobi. Wameenda pale Kisumu na huyu mzee anasema ati maandamano yake ni amani. Wameenda pale Kisumu, wamekuta hema kama hii, wamevunja vunja viti, wamebeba chakula, wamekula. Sasa haja kashifu hiyo watu na anasema Nairobi kutakuwa na amani. Has he condemned the violence against innocent people and theft of food and chairs in Kisumu? Tumeona wengine watu ya Azimio kwa video wanasema ati wakija kwa duka yako ati maji yako ndio watakunywa. So mimi nauliza ndugu yangu Uhuru Kenyatta, please Mr. President, this country was very nice to you. They made you a king. For 10 years they voted for you. You pretended over the destruction of the economy. You left us with nothing. The little that is remaining for poor people, for enterprising people, you are giving Raila Odinga and his people to come and destroy the little that is remaining. How ungrateful, Uhuru Kenyatta, can you be to the people of Kenya? How ungrateful can you be?